Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Habari za asubuhi, habari za asubuhi Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tunaangalia yale yaliyotokea na yale ambayo yanaendelea kwenye michezo. Sisi tukiwa wana michezo siku zote tunaweza kusema tunamshukuru Mungu kuamka vizuri na mpaka leo naongea na nyie kupitia YouTube channel ambayo ni Vumbua TV, nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari hizi ambazo zimekuwa breaking news tunawaletea leo. Kwa habari ya leo inakuja kwenu ili muweze kujua yale yaliyotokea siku ya leo, kwamba siku ya leo imekuwa siku njema sana kwa baada ya jana kuvuka mwaka ambayo ilikuwa tarehe 1. Leo ni siku ya pili ya mwaka mpya ambako watu bado wanasherehekea na kumalizia viporo vyao na bado kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuvusha mwaka huu salama, ambao sasa kila mtu anasherehekea, dunia nzima inapenda kujua kwamba Mungu yupo na Mungu yu mwema, anatupenda watu wake ambao ni sisi wenyewe, nikiwa nami nikiongea mimi kama kiongozi ambaye naweza kuwafikishia taarifa nyie mkitulia hapo nyumbani, mkifungua simu zenu na laptop zenu na kompyuta zenu ili muweze kuwasikiliza Vumbua TV kwa kupitia YouTube online ambayo inaitwa Vumbua TV. Kwa mtu mwenye hekima siku zote, ili awe na hekima, wanasema Sulemani aliomba, alipewa kila kitu na Mungu. Sasa Sulemani, Mungu akamwambia Mungu, nikupe nini sasa Sulemani kingine? Sababu wanawake alikuwa nao wengi, kila kitu alikuwa nacho. Akasema nipe tu hekima. Hekima maana yake ni kwamba hata wewe unaweza kuwa na hekima kumsubscribe hii TV ili iweze kukupa vitu vingi na habari zilizokuwa za upendo kwako. Habari za hizi tunaleta kwenu ili muweze kujua. Asante sana. Mimi ni FABIDIGO wa Vumbua TV, naleta habari hii ambayo imekuwa ni habari breaking news kwa Yanga Sport Club na mashabiki wake, ambazo sisi tumekuwa tunafuatilia kila leo na maripota wetu wakinitumia ili niripoti habari hii ambayo nimeletewa mimi na kuisoma kwenye simu yangu ili niweze kuwaletea iliyofikia leo. Hatujajua kuwa ni Simba na Yanga tu, lakini ni Yanga ilichokifanya hiki kwamba hii inaitwa nini? Inaitwa nini walivyoandika hapa kumlazi? Wanasema kuna hiyo siku ya Yanga na Simba itakuwa kuna ile nini? Ile kwamba Yanga watatoa kitu fulani kwa mashabiki wao, yani kwamba watatoa kitu fulani kwa mashabiki wao ili wajue kuwa Yanga ni timu bora kuliko Simba, kwamba atamleta mchezaji ambaye ni amesema sana mtandaoni, lakini alikuwa hajathibitishwa na Yanga Sport Club. Na hicho kitu kilikuwa ni nini? Ni kitu ambacho watu walikuwa waamini sana. Tukiongea sisi Wanavumbua TV, maana sisi ndio tunaoanza na TV zingine zinafuata, afu unakuta mwenyewe Nchimbi, Haruna Niyonzima walisajiliwa wote wote, tulianza sisi kuongea, lakini mwisho wa siku wengi wakakomenti kusema sisi ni waongo, maana ni usajili unaeleweka kama ni uongo unavyoongea mwanzo. Mwisho wa siku akisainishwa huyo mtu unaanza kukumbuka kumbe Vumbua TV ilikuwa fresh. Asante sana. Kwa hiyo tunamwongelea Mark Makusu surprise, yani nilikuwa nakumbuka neno surprise. Okay, hawa Yanga wamesema siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2020, mwaka kesho kutwa, itakuwepo surprise ya Simba ya Yanga kumtangaza mchezaji wao, na atakuwepo kwenye benchi la Yanga ambaye anaitwa Mark Makusu. Mark Makusu atolewa surprise na Yanga Sport Club kwa jinsi tulivyopata data sisi kwamba atakuwepo. Ni kama siku ile ya Yanga inacheza na katimu kale ka daraja la kwanza kwenye FA Federation Cup Azam, walisema kuna surprise fulani ataitangaza, lakini siku hiyo mimi nilikuwepo uwanjani, surprise yao walichosema ni tofauti na vile ambavyo waliongea wenyewe, maana walionyesha kwamba mdhamini GSM amemleta kocha Patrick Uchebe. Sasa kama sisi waandishi wa habari sometimes tunapotezwa na klabu hizo hizo, sometimes sio mnatulaumu sisi, wakati sisi kazi yetu ni kutoa habari zinazotokea. Kwa hiyo kama ni shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba unaotusikiliza hapa, uelewe kuwa sisi tunatoa habari ambazo tunazichukua kwenye klabu yenyewe au kichombo husika chenyewe ambacho kinaripotiwa kwamba ni hivi na hivi, sisi ndio tunatoa. Kumbe walisema surprise watamleta Uchebe, afu mwisho wa siku wakaonyesha kwenye mambo ya mitandao kwamba wamesainishwa. Kumbe Waliwaletea tu picha, sio wa viongozi wenyewe wa Yanga kuwafurahisha mashabiki wao, sijajua. Kwa hiyo sisi tulitoa habari kwamba Uchebe anakuja kutokana na wenyewe wametangaza habari, na habari kabla habari haijatokea inakuwa imetangazwa. Kwa hiyo sisi hapa tunatoa habari. Kwa hiyo hii surprise ya Mark Makusu ni wenyewe viongozi, endapo wenyewe watadanganya sijajua, ila Mark Makusu ametangaza kwamba itakuwa surprise ya Yanga kumtangaza na tisho kwa Simba Sport Club. Asante, endelea kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO.
Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.